Nchi isiyomiliki uchumi wake au rasilimali zake haiwezi kuendeleza mustakbal wa watu wake, na huo ndio ukweli. Tutafanya miigizo tu. Kama sisi programu yetu inaitwa Bandika Bandua. Miigizo moja nitakupeni mfano. Awamu ya Dr. Shein ilibandika barabara ya uwanja ndege ile, mitaro, njia za kupitia watu, taa za barabarani, maji yakawa haekai pale. Kwa maoni yangu mimi, barabara ile ingeweza kutumika kwa miaka 20 mengine. Ingekuwa inatunzwa, ingeweza kutumika kwa miaka 20 mengine bila matatizo yoyote. Anakuja mwingine, anabandua, anabandika. Hiyo ndo miigizo ambayo tutaendelea kuwa nayo ndani ya nchi hii, kwa sababu hatuna mamlaka kamili. Bila ya mamlaka kamili na uwezo wa kudhibiti rasilimali zetu na kuzitumia kwa maslahi ya watu wa visiwa hivi, umaskini hatuwezi kuondokana nao. Na hilo haliwezekani mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wanakuambia serikali mbili kuelekea moja. Manake hizi mbili wao wanaziona nyingi, kuelekea moja, kwa maana Zanzibar inakuwa mkoa tena, tunafutika moja kwa moja. Ndugu zangu, chama hichi kimejipambanua kwa misimamo yake, sera zake na mwelekeo wake. Viongozi wake wamejipambanua, hatuyumbi kama alivyosema Mheshimiwa Mazrui hapa. Tunajua tunakotoka, tulipo na nini tunahitaji kwa ajili ya nchi hii na watu wake. Hatuwezi kuwa wababaishaji. Ndugu zangu, ukilinganisha wagombea wa Chama cha Mapinduzi na chama chetu cha ACT Wazalendo, hasa hawa wa urais, kuna tofauti moja kubwa sana, na ndipo inapoanzia matatizo makubwa sana. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, anayeutaka rais kazi yake kuwa kimya na mtiifu, kwa maana kwa utamaduni wa chama chao anayesema ni mwenyekiti peke yake, wengine wote wanaufyata. Na hasa ukitaka cheo uwe mtiifu, uwe mnyenyekevu, usiwe na lako la kusema, ufyate kimya. Lakini nini taathira yake? Tunapata watu ambao kwa maumbile na tabia, maumbile ya chama chao na tabia walivyojenga, wanakuwa kimya. Humjui kasimama na lipi, humjui anaamini nini, humjui kwa nchi hii na mamlaka yake kasimama wapi, humjui kwenye masuala ya haki za watu, fursa za watu, umoja wa watu kasimama wapi, ye kimya. Sasa hapo anapopata subhanallah, ndo tunaanza kuyaona mambo la ilaha illallah. Kwanza wao wenyewe kwa wenyewe, anayekuja walomtangulia wote wajinga, wataitana wezi, watafungana, watafunguliana makesi, lakini taathira kwa nchi yetu hatujui msimamo wake. Sasa nikuelezeni la kwetu sisi. Mwakani panapo majaliwa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atufikishe huko kwa salama na ajalie uchaguzi huo ufanyike kwa salama na uwe huru na haki. Na ajalie asiumie mtu na asife mtu, kwa maana tushachoka.
Hakuna sababu binadamu kwenda kwenye uchaguzi na kila tukifanya hivyo watu wanakufa. Kwa nchi za watu wastaarabu, hilo ni jambo baya sana, na lazima sote tulichukie na sote tuombe na tufanye kila jitihada yasiwe yanatokea ndani ya nchi yetu. Tuje kwenye chama chetu. Mgombea wetu tunategemea Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima, atakuwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Tofauti baina ya Mheshimiwa Othman na huyo ambaye anategemewa kuwa mgombea wa CCM, moja ni kwamba Mheshimiwa Othman ameitumikia nchi hii utumishi wake wote kautumikia ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amepitia nyadhifa mbalimbali na kila alipopita ameacha hadithi nzuri, ameacha sifa njema ya kuwa muungwana, mkweli, mwadilifu na mtu ambaye aliyekinai. Hana sifa ya kuwa mwizi na mtu wa kubakua bakua. Lakini ndugu zangu Wazanzibari, kwa hili moja na kuombeni munisikilizeni vizuri sana. Huyu mtu amejipambanua katika utumishi wake, na ilipojiri alionesha mapenzi yake kwa nchi hii. Kama mnavyojua nyote, alikuwa mwanasheria mkuu wa nchi hii, na alikuwa mwanasheria mkuu wa nchi hii katika kipindi ambacho muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Tulikuwa tunapitia kwa ule unaoitwa mchakato wa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila ya kuwa na hofu na uoga, nyote shahidi, alisimama kwenye bunge lile la katiba na akapiga kura ya hapana hadharani. Kajipambanua, kajionesha yeye nani, ili tumjue kwamba yule ni muungwana na mkweli, na mamlaka ya nchi yake atakufa nayo. Na mtu mkweli atatuheshimu, atalinda haki zetu. Ndugu zangu, nchi isokuwa na umoja haiwezi kufuzu. Nchi isosimamisha haki haiwezi kufuzu. Tunahitaji viongozi kama Mheshimiwa Othman, wasokuwa wababaishaji wa kweli, wanaotamka hadharani juu ya yale wanaoyaamini, lakini sio kutamka tu, inapojiri akasimama na maneno yake kwa vitendo. Sasa hapo ndo pana tofauti baina ya Mheshimiwa Othman na yoyote yule atakayekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kajipambanua, tunamjua kasimama wapi kwenye mamlaka ya nchi yetu, kasimama wapi kwenye misingi ya utawala bora, kasimama wapi kwenye haki zetu, na kasimama wapi kwenye uwajibikaji ambaye hivi sasa ndani ya nchi yetu haupo. Na sifa anazo bila shaka, bila ya shaka sifa zimetimia. Sifa zimetimia kwa upande wa Mabanda, kwa vitendo na kwa wema wake. Right man for the right job at the right time.
Ndugu zangu, kama tulivyotoka bila ya hofu pamoja na kujua taathira ambazo zingetukuta na zinaendelea kutukuta, kwa sababu msituone hivi jamani, unapopiga mstari na Chama cha Mapinduzi na ukaachana nao, kwa wao hayaishi, hayaishi. Sasa kama tulivyosimama na Maalim Seif, tukiamini kwamba nchi hii na watu wake watakuwa salama mikononi mwake, mimi ndugu zangu naamini kwamba nchi hii na watu wake tutakuwa salama mikononi mwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na mimi muungwana yule nasimama naye mpaka kieleweke. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mazrui, tusiyumbe. Tusiyumbe. Mitihani tumeumbiwa wanadamu, na mitihani haitokwisha. Mwenyezi Mungu ataendelea kutujaribu, lakini na sisi tuendelee kuendelea kuheshimu utu wetu ndani ya nchi hii na utu wa wenzetu, kwa sababu siasa yetu sisi si siasa yao. Sisi tumejipambanua, sisi si CCM. Nimalizie kwa kusema Chama cha Mapinduzi hakijashinda na hakitoshinda. Chama cha ACT Wazalendo kiko tayari zamani sana kuiendesha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tena ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akituweka hai na atuoneshe siku hiyo kwa furaha na amani na salama, kitendo cha kuapishwa Mheshimiwa Othman, nchi hii itabadilika dakika ile ile. Na ndugu yangu, jambo hilo halitaki PhD. Wazungu wanasema if you have your heart at the right place. Kwa maana moyo wako na dhamira yako inapokuwa pahali sahihi, Mwenyezi Mungu hukunyoshea njia. Mkiwa na dhamira njema, Mwenyezi Mungu husimama na nyinyi. Na sisi tuna dhamira njema na nchi hii na watu wake. Hilo halitaki usomi. Simamisha haki, nchi hii itabadilika, kwa sababu kila mtu atakuwa na faraja na furaha kujitambulisha na nchi hii. Hivi sasa jamani, hebu mimi mfanya biashara, lakini sina raha na biashara zangu kwa sababu hamwishi kusakamwa, huheshimiwi ndani ya nchi yako mwenyewe. Lakini inapokuja serikali ambayo itawaheshimu watu na kuendelea kujenga fursa, serikali ambayo itasikiliza watu na matakwa yao, jamani, kila mmoja wetu atazidi kujituma, kwa sababu tunakuwa na matumaini na kesho yetu. Na serikali yoyote ile inayosimamisha haki, basi nchi hufunguka. Nimalizie kwa kusema ndugu zangu kwamba tusimame kwenye mstari, tuendelee kukiunga mkono chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Othman amejipambanua, tunamjua kwa vitendo vyake, sio kwa maneno yake tu, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakuwa rais ambaye ataleta mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi hii.
Atatuunganisha tuwe wamoja ili tuondokane na hizi chuki na hasama na huu ujinga usokwisha miongoni mwetu. Tushachoka. Tunahitaji utulivu ndani ya nchi yetu. Tunahitaji mapenzi ndani ya nchi yetu. Tunahitaji mshikamano ndani ya nchi yetu. Tunahitaji kuishi tukiwa na uhakika na heshima za utu wetu, tukawa na faraja na furaha na ujana nchi wetu. Na hiyo ahadi ndiyo alotupa marehemu Mzee Karume, kwamba sote tuwe sawa ndani ya nchi hii, na hayo ndo ya kusimamia. Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!